Mwanamume mmoja aliyeporwa mali ya thamani ya mamilioni ya pesa na mkewe amemwomba Jaji Mkuu Willy Mutunga kuingilia kati kesi yake ili arejeshewe mali aliyopoteza. Mwanamume huyo anadai mkewe walioishi naye kwa miaka 45 amemlaghai mali ya thamani ya shilingi milioni 60.
Jumba hili la ghorofa tatu na kituo hiki cha mafuta ya petroli ni baadhi ya mali ambayo Mohamed Ali Abdallah anadai kunyang'anywa na mkewe Mary Njeri Mohamed. Mwanamume huyo kutoka eneo la Majengo mjini Embu anasema mkewe ambaye ameishi pamoja naye kwa miaka 45 ameiuza mali yake yote ya thamani ya shilingi milioni 60 na kutoweka. Miongoni mwa mali hiyo ni kipande cha ardhi ya ekari 7.5 anachodai mkewe alikiuza yeye alipokuwa hospitalini.
04 alipeana petrol station, akanidanganya na kombolesha, sikujua kama anauza. Na tarehe 3 mwezi wa 6 011 nikafukuzwa kwa shamba, anauzia Embu College, na nikapata hasara kubwa sana kwa hiyo shamba yangu.
Ni kesi anayosema imemshinda hata baada ya kufika mahakamani kumshtaki mkewe, kwani anadai kesi hiyo imekuwa ikijivuta tangu mwaka 2013 hata baada ya mahakama kumpata mwanamke huyo na hatia. Aidha, Mohamed anadai kupokea vitisho vya kuuawa mara kwa mara kutoka kwa watu wanaomtaka achane na kesi hiyo.
Kuja Embu wakanitafuta huko kwa tauni kwa nyumba yangu mwaka uliokwisha. Walipokuja watchman akaita polisi, wakaja wakatoroka. Kutoka wakati huo walianza kuja Majengo, wamekuja mara 4 Majengo. Ndio Disemba nilitoroka mimi nikaenda Mombasa.
Na sasa kwa pamoja na muungano wa Waislamu wanaoishi mjini Embu amemtaka Jaji Mkuu Dr. Willy Mutunga kuingilia kesi yake arudishiwe mali aliyopoteza. Agnes Penda, KTN News.